Tupashe kidogo kwanza, ndio tupashe namna hii, alafu tunapiga wepa, sawa? Tutakwenda kushoto, alafu tutakwenda kulia. Haya, pamoja. People! People! Maonezi kuanzia tarehe 28 sasa. Maonezi sasa. Kuonewa sasa.
Barua hii inasema yahusu salamu, shukrani na maombi toka gereza la Mbozi. Rejea kichwa cha habari chajieleza. Salamu. Napenda kuwasalimu wananchi wenzangu wa kata ya Chipaka, mji wa Tunduma na Watanzania kwa ujumla. Naomba mzipokee salamu zangu za dhati nikiwasalimu kupitia jina la Mwenyezi Mungu. Naomba muamini kuwa nawapenda sana na nimewakumbuka sana. Ni imani yangu mtazipokea salamu zangu. Shukrani. Napenda kuwashukuru wananchi wote wa Chipaka, Tunduma na Tanzania kwa ujumla kwa maombi yenu katika kipindi chote ninachopitia cha mateso pia watesi wetu. Nawashukuru kwa kunitembelea gerezani na kunijulia hali. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Maombi. Naomba sana wananchi wote muweze kunipigia kura tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Mimi Ayubu M. Kagonamo, ili niweze kuwa diwani wenu, ili niendelee na kusimamia maendeleo kwenye kata yetu daima. Nitaendeleza upendo na mshikamano. Pia naomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa mbunge Frank George Mwakajoka. Ninaomba kura kwa ajili ya rais wetu mpendwa Tundu Antipas Lissu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni imani yangu maombi yangu yatapokelewa, nami naamini mtanichagua. Asanteni sana. Kwa kumalizia, naomba niwajulishe mambo machache. Mimi sijafungwa, nipo mahabusu. Kuna tuhuma za mauaji nimepewa. Tuhuma hizi ni kama nilivyowahi kupewa tuhuma za awali. Nawahakikishia ya kuwa mimi ni raia mwema na nitazidi kuwa mwema siku zote. Wanaonitengenezea hizi kesi na wakabidhi mkononi mwa Mungu muumba wa mbingu na nchi na mhukumu wa haki. Naomba niwashukuru tena, niwahakikishie kuwa kwa uwezo wa Mungu nitatoka na tutakuwa pamoja tukijenga nchi yetu ya Tanzania, kata yangu ya Chipaka pamoja na jimbo letu zuri la Tunduma. Asante viongozi wa chama wote ndani ya kata ya Chipaka, jimbo la Tunduma, mkoa wa Songwe, kanda ya Nyasa na Tanzania kwa ujumla. Kwa unyenyekevu mkubwa niwatakie kila laheri waheshimiwa sana wananchi wa kata ya Chipaka, jimbo la Tunduma na taifa la Tanzania kwa majukumu ya kila siku, lakini zaidi namna mnavyopambana kwa ajili ya kuendesha kampeni kwenye kipindi hiki kigumu cha kisiasa. Natanguliza shukrani nikiamini tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 wote bila kujali mtanipigia kura ili niweze kuwa diwani wenu tena. Asanteni sana. Wenu katika ujenzi wa taifa, Ayubu Mwakasege Sikagonamo. Mungu awabariki.
Sasa hatuhitaji watu ambao wamekuja kwa fitina, tunahitaji watu ambao wanaweza wakakubalika na wananchi na wakafanya kazi. 15 nilikuja kwenye viwanja hivi nikaomba kura kwenu, nikawaambia mkinichagua kuwa mbunge wenu wa mji wa Tunduma nitahakikisha kwamba ninaleta maji kwenye mji wa Tunduma, nikahakikisha kwamba tunajenga hospitali yenye hadhi ya wilaya kwenye mji wa Tunduma, nikasema nitahakikisha kwamba tunakarabati kituo cha afya Tunduma kinakuwa na hadhi ya hospitali, lakini pia nikasema ni lazima tuhakikishe kwamba tunainua elimu kwenye mji wa Tunduma. Na nilisema tunainua elimu kwenye mji wa Tunduma, sikuwa na maana kwamba ni mwalimu nitakwenda kufundisha, lakini ukweli nilijua kabisa Nitajenga mahusiano na watumishi wa mji wa Tunduma, kuanzia walimu na watumishi wengine, kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja, tunatatua changamoto mbalimbali zinazohusu watumishi wetu. Miaka mitano tumekwenda kujenga shule 22 kwenye mji wa Tunduma tukishirikiana na nyinyi wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini pia ndugu zangu, nikawaambia ni lazima tuhakikisha kwamba tunapata maji kwenye mji wa Tunduma. Leo kuna miradi mikubwa saba inatekelezwa kwenye mji wa Tunduma. Leo ukiangalia hapo hapo shuleni tumejenga tenki yenye lita 200,000 ambayo linapeleka maji Tunduma mjini, linapeleka maji Maporomoko, linapeleka Mwakakati, lakini watakwenda kunywa maji Muungano. Na kwa sababu tumeingia kwa dhamira ya kuwatumikia wananchi, tumeamua kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10.
Naomba kura zote kwa madiwani wote mji wa Tunduma. Naomba kura zenu kwa Tundu Lissu, ili hata hao wanaojifanya wanaingia kama malaika Tunduma,
Anatangaza saa 1 asubuhi.
Naomba kura zote kwa mume wangu.
Wangapi wanasema tunampa Tundu Antipas Lissu? Wangapi wanasema tunaenda na madiwani wa mji wa Tunduma?
Haya, people! People! Hakuna kulala! Hakuna kulala!
Kura zetu kwa Msigwa. Hai hai. Hai hai. Chadema hai. Hai hai. Vijana twende. Wanawake twende. Hai hai. Chadema hai. Viva.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe
30 ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.